Mtazamaji wa Manara TV, tuko hapa Jangwani, lakini pia kwa bahati nzuri tumefanikiwa kukutana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga Africa. Asalamu alaikum.
Wa salam.
Kaifa halkum? Kwanza kabisa ningependa kwa faida ya mtazamaji ujitambulishe, wewe ni nani?
Ya, kwa majina mimi naitwa Saidi Maulidi almaarufu SMG, ndo jina ambalo nimekuwa maarufu kipindi hicho nikiwa nacheza. Kwa hiyo ni mchezaji wa zamani wa Yanga na hapa ni kama mfanyakazi pia.
Okay, sema. Okay, sawa.
Naam.
Labda tuzungumzie kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Wewe kama mchezaji wa zamani, hii imekaje kwa mtazamo wako?
Kwa kweli ni tukio kubwa kwa wanayanga wote kwa ujumla, ikiwa labda tuseme mashabiki na sisi wachezaji wa zamani, ni kwamba tunaangalia vipi tutaweza kuanza msimu unaofuata ambao tunataka kukaribia kuanza mwezi huu tarehe 16. Tunaangalia namna gani ambao viongozi wetu wamefanya usajili, na bila shaka tumeshaona baadhi ya mechi za maandalizi ni kwamba timu yetu ni nzuri. Kwa hiyo sasa ni kama kilele cha wanayanga wote kuweze kujumuika pamoja na tuweze kusherekea siku yetu ya wananchi. Mimi naamini mpaka dakika hii maandalizi ni mazuri, kwamba tunavyoona kwa huku nje ni kwamba ni mazuri na kila kitu kinaenda vizuri.
Tuzungumzie kuhusiana na tiketi. Labda mpaka sasa hivi tiketi zimefikia wapi katika kununuliwa na mashabiki?
Kwa kweli mimi siwezi kujua kama zimefikia wapi, lakini ninachoweza kuamini kwa hali ninavyoiona hamasa ilivyokuwa watu wakiwa wananunua jezi na kadhalika, naamini bila shaka tiketi nazo zitaweza kununuliwa kwa sababu bado kuna siku ya leo, kuna siku ya kesho ambayo baadaye kesho kutwa ndio itakuwa kilele chenyewe. Bila shaka naamini kwamba watu watanunua tiketi, na hii nitoe fursa kwamba nitoe rai kwa washabiki wote ambao hawajanunua tiketi wawahi kununua tiketi, kwa sababu hii ni siku yetu. Hatuwezi kusubiri mtu mwingine ndo aje afanye siku yetu iweze kuwa nzuri. Na kweli ukiangalia misimu yote iliyopita, kila siku ya mwananchi imekuwa inafana sana. Kuna matukio mengi ya kufurahisha. Kwa hiyo nawaomba waweze kuja kujaza uwanja ili tuweze kuonyesha kwamba ukubwa wetu wa sisi mashabiki wapenzi wa